Ya mwisho na dakika zetu zimeisha na tunaimalizia hii aya. Alhamdulillah. Qawluhu wa huwa al-ghafurur rahim, Allah ni mwenye kuhurumia na ni mwenye huruma, mwenye msamaha na mwenye huruma. Aya Suratu Yunus aya 107. Allahu azza wa jal huwa al-ghafurur rahim. Jamaa azza wa jal baina hadhaini al-ismaini lianna bilmaghfira suqut uqubati dhunubi. Allah amekusanya hapa majina mawili, ni mwenye kuhurumia na ni mwenye msamaha. Kwa nini? Kwa sababu msamaha unaangusha madhambi, wa birrahma husul almatlub, na huruma ndio unaleta unachotaka. Walinsan muftaqirun ila hadha wa hadha, mwanadamu anahitaji vyote viwili, anahitaji madhambi yaporomoshwe na anahitaji apate kile anachotaka yeye. Kivipi? Muftaqirun ila maghfira yanju biha min athamihi, mwanadamu anahitaji msamaha ambao ataokoka kwao zidi ya makosa yake. Wa muftaqirun ila rahma yas'adu biha bihusuli matlubihi, na anahitaji huruma ili afurahi kwa kupata atakalo. Mfano, wewe ulikosea kazini kwako, unaomba msamaha, kazini naomba samahani, tumekusamehe lakini bakia huko huko, tumekufukuza, tushakusamehe, na hizo pesa zenye utakuwa umechukua tumekusamehe, bakia nazo, lakini kazi hurudi. Hapa umesamehewa, lakini hakuna huruma. Lakini Allah anakusamehe na unarudi pale pale unapotaka. Kama ni pepo utaipata. Unaona aje Allah ingetuhukumu wenye kufanya dhambi na wasamehe, lakini hawataingia peponi. Motoni hawaingii na peponi hawaingii, watabaki tu barabarani. Sinawezekana, si kuna watu watabaki barabarani siku ya Kiyama. Suratul A'raf, sura nzima inazungumzia watu ambao watabakia barabarani, si peponi, si motoni. Wanaitwa al-A'raf, watu ambao hawataingia peponi wala motoni, watabakia nje ya pepo na moto, kwa sababu madhambi yao na thawabu zao zimelingana mpaka siku Allah atataka kuwasamehe. Kwa hiyo utakutana mtu mmemkosea mtu, anakuambia mimi nimekusamehe, lakini yale mazoea sitaki. Sio kwa watu, huyu amekusamehe lakini hakukuhurumia. Falghafur sighatun mubalaghatun ma'khudhatun min al-ghafr wa huwa as-sitru min al-wiqaya li'annahu ma'khudhun min al-mighfar والمغفر شيء يوضع على الرأس في القتال يقي من السهام. Al-Ghafur imechukuliwa katika ngao ile inavaliwa vitani, ile inakuziwia pasiingii mshale, panga lisikukati, mkuki usifiki kichwani. Wa hadha al-mighfar tahsulu bihi faidatani huma sitru ar-ra's wal wiqaya. Ngao inakupa faida mbili, kusitiri kichwa na kukilinda. Falghafur alladhi yasturu dhunub ibadihi wa yuqihim athamahum bilafwi anha. Kwa hiyo Allah ni mwenye kusamehe, maana yake anastiri dhambi ya Allahu akbar, Allahu akbar. Allah katika huruma wake iko na uwezo wa kukufedhehesha akakufichua, bwana, huyu mtu ambaye uwinje wake ni mzuri ndo huyo sasa, muoneni. Anakufichua Sheikh, video zinatembea, picha zinapita pita, bwana ndo bwana naye anafanyaga hivi, shehe wetu, kumbe alikuwa anajipa pole hajat, na yeye alikuwa anafanya hivi. Allah ana uwezo wa kufichua. Kumbe alikuwa ni mwizi, ana uwezo wa kufichua Sheikh, lakini kwa sababu ya unatubia anakusamehe. Wayadulu ala hadha ma thabata fi sahih, dalili ya kuonesha kama Allah anasamehe na anasitiri kwenye sahih, anna Allah azza wa jalla yakhlu yawm alqiyamati bi'abdihi, Wa yuqarriruhu bidhunubihi, yaqulu amilta kadha wa amilta kadha hata yuqir. Kuna hadithi kan sahihi, kan sahihi Muslim, hata sahihi al-Bukhari. Allah tabaraka taala atampeleka mafichoni mja wake siku ya Kiyama. Yani Allah anaingia na wewe mafichoni kwenye uwanja wa hisabu, watu wamesimama, baba yako, mama yako, babu yako, babu yako mwingine, babu yako wa kabla, babu yako wangapi wangapi wangapi, wote, ndugu zako, rafiki zako, waliokuwa na kuamini, wote mmesimama nao siku ya Kiyama. Lakini Allah anakuchukua mafichoni, anakwambia unakumbuka siku kadhaa ulifanya jambo fulani. Unataka Allah, unataka kubishabisha uone kama Allah atakusema au umefanya au kufanya. Allah atakwambia mpaka utakubali, hata yuqirra, utakubali. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lah, Allah tamwambia qad satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Inavyodhihirika ni yale madhambi ambayo hukutubia kwayo. Allah atakwambia nimekusitiri hayo madhambi duniani. Si umefanyaga yeye? Hakuna mtu aliyejuaga na leo nakusamehe. Lima rawahu al-Bukhari, hii hadithi alipokea Imam al-Bukhari 2441 na Muslim 2768 an Ibn Umar qala. Tunaleta hadithi kwa urefu. Ibn Umar anasema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimesikia mtume anasema inna Allaha yudni al-mu'min fayadha alayhi kanafahu wa yasturuhu fayaqulu ata'rifu dhanba kadha. Allah tabaraka taala atamjongeza mwaminifu karibu yake, kisha atamwambia unakumbuka dhambi yako uliwahi kufanya siku kadhaa, ataarifu dhanba kadha, na ingine ukafanya. Fayaqul na'am, ya rabbi, i rabbi, atasema ndio Allah, nakumbuka. Hata idha aqarruhu bidhunubihi wa ra'a fi nafsi annahu halak qala, ule akishakubali madhambi yake yote ule mja akaona la, madhambi mbona ni mengi haya, la, asema hapa sasa naingia motoni, ni mengi kweli. Allah atamwambia satartuha alayka fi dunya, hayo yote duniani nimekusitiri, hakuna mtu aliyajuaga. Wa ana aghfiruha laka alyawm, na leo nakusamehe. Subhanallah. Lau basi ungekuwa ta ni madhambi umetubia, Allah anakuambia hivyo, inaeleweka, madhambi hukutubia. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tumuogope Allah. Amma arrahim fahuwa dhu rahma ashamila wa sabaqa alkalamu fi dhalika. Allah tabaraka wataala mwenye kuhurumia. Wa fil ayati min alasma, katika hii aya tunafaidika majina Al-Ghafur Warrahim. Allah ni mwenye kusamehe, Allah ni mwenye kuhurumia. Wa min asifati almaghfira warahma, na katika sifa Allah tabaraka wataala ni katika majina Allah ni mwenye kusamehe, Allah ni msamehevu na ni mwenye kuhurumia. Katika sifa zake almaghfira, msamaha, warahma na huruma. Tuishi darasa la leo hapo. Bado tungaliki tunaishi na aya za huruma wa Allah tabaraka taala. Mwanadamu akishajua huruma wa Allah tabaraka taala hatakuwa mvivu wa kufanya tauba. Allah anapenda tauba ya mmoja wenu kuliko mmoja wenu atakavyo, yani Allah anafurahia tauba ya mmoja wenu kuliko mtu kufurahi pindi atakapo ngoja kifo, kutokamana chakula amekikosa, maji amekosa, anangoja tu kifo, kisha ghafla anaona chakula kinakuja, ile furaha, maji yanakuja, ile furaha ambayo utakayoisikia kuona unarudi kwenye maisha. Ukitubia Allah anafurahi kuliko huyo. Unaona, usikie mtu akupigia simu, bana, na kutumia euro 1000 za bure bure tu, au dola 1000 za bure, utacheka ndugu yangu, tusifichane. Watu wanaona kwenye simu, unacheka kwenye simu. Unacheka nini tena? Hata kama ulikuwa na hasira, mtu alikukasirikisha, unacheka, unafurahi, unakusikia unalala vizuri. Pesa tena hapo sio kusema hauna hela, unazo zingine, lakini mtu anakuongeza zingine, unafurahi. Au mtu akupigia simu, bana, Nimekununulia gari nzuri, ndo zawadi nakupa zawadi ya gari, utafurahi kiasi gani? Na mimi ukitaka kunipa zawadi nifurahi, nicheki, niambie hivi, una shida ya vitabu wewe, nimekununulia vitabu. Au bwana, chukua hizi pesa ununue vitabu, nitacheka sana, nitafurahi. Vitabu, sinaambii usinipe gari, vitabu tu. Sasa Allah tabaraka taala, hiyo furaha yako hiyo ya vitabu, sijui ya gari, sijui ya pesa. Sasa tasawar hiyo furaha yako, unataka kufa, unataka kufa kwa njaa, yani uko sehemu ardhi falat, kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi, ardhi hamna watu, hamna chakula, ni desert, mchanga, kiwi kimekukoromea, umetafuta maji, sasa hivi unaamua kulala ufe, maji yanakuja, unakunywa, utafurahi kiasi gani? Sasa wewe ukifanya kosa ukaikaa kwenye msala, ya Allah, nimekosea, ili kosa nimekosea pale, nilikuwa nimesema uongo, Allah nisamehe, Allah anafurahi sana. Allah, nimemteta mtu kwenye kile kikao, nisamehe, Allah anafurahi sana. Nimejihulu kwa mume wangu, Allah, nataka nijirejee, nimegundua kama hana kosa lolote, Allah anafurahi. Nimempa mke wangu talaka, lakini nimeona kwamba hii talaka haifai, ni makosa watu wanakoseanaga, acha turudiane, Allah anafurahi. Nimefanya shirki, nimekosea, najirejea, Allah anafurahi. Nimezini, Allah, naomba samahani, Allah anafurahi. Nimekula riba, sintorudi tena kula riba, naomba samahani. Nimelewa, nimeuza drug, nimegavua, nimemkasirikia mwenzangu, nimemchukia mwenzangu, Allah anafurahi kuliko mtu mwenye kufanya anataka kufa kwa njaa akapata chakula. Acha mtu mwenye amefurahi kwa kupata zawadi ya vitabu, zawadi ya gari, zawadi ya pesa.